Ni siku nyingine tena hapa hapa BHACHUtv Online ukiwa na mimi mtangazaji wako Kiula Donald MnyirambaBISHOO. E bwana, kwa siku hii ya leo tena niko na mgeni mwingine hapa, nadhani atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani? E bwana, ni mtu mashuhuri sana, ni mtu msanii mkubwa sana Afrika, Tanzania na dunia yote kwa ujumla. E bwana, karibu sana. Kwa majina unaitwa nani? Jitambulishe ili watazamaji waweze kukujua zaidi.
Mi kwa majina naitwa Hamisi Juma, alimaarufu kama Mr.
Okay.
H, jina la kazi au la ugali.
Sawa sawa. Sawa. Ya, bana Mr. H, kwa nini Mr. H? Kwa nini uliamua kujiita Mr. H? Maana nasikia HH ziko nyingi sana. For instance kuna H Baba, Mr. H. Wewe na H Baba mna undugu labda wote?
Naweza nikasema tuna undugu, hatuna undugu, yani kifupi ni my brother.
Yeah. Okay.
Kwa sababu wote tumetokea kundi moja, Tunda Sanaa Group.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mr. H ni jina langu.
Okay.
Kama nilivyoanza naitwa Hamisi Juma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kifupi ni H.
Ni H.
Yeah.
Yeah, okay fine. Ya bwana, mimi nimekupata vizuri sana. Mimi nadhani kwa siku hii ya leo mtazamaji umeweza kumfahamu Mr. H, anaitwa Hussein Hamisi Juma.
Hamisi Juma.
Ya, okay, vizuri zaidi. Ya bwana, jina lake kabisa anaitwa Hamisi Juma, lakini jina la kutafutia ugali kasema anaitwa Mr. H. Ya bwana Mr. H, mimi nataka nijue tu kitu kimoja kwamba Mr. H wewe umeoa bwana au bado? Kwa sababu nyinyi wasanii hamueleweki bwana. Wasanii wengi sana hamdumu katika ndoa, hamdumu katika mahusiano. Sasa je, wewe umeoa?
Nimeoa.
Bwana Mr. H umeoa lini labda unaweza ukatuambia?
Nimeoa hivi karibuni, muda si mrefu. Nimeoa mwaka jana mwezi wa 12.
Yeah, okay, vizuri sana. Kwanza nikupe big up sana kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanaweza wakadumu kwenye mahusiano, wanaweza wakaoa wakaishi na wanawake. Okay, vizuri. Kingine tena Mr. H, mimi niko na swali jingine tena. Ni kwa nini wasanii wengi hawapendi kujishughulisha kwenye shughuli za kijamii? For instance misiba, na vitu vingine tu vinavyohusiana na jamii. Nimeona wasanii wengi sana wanakuwa wanaogopa sana kwenda kwenye population ya watu wengi, hususan hasa kwenye jamii ambazo tunaishi. Je, na wewe uko hivyo?
Kwanza sitaki kuwazungumzia maana sijawahi kuona mimi, ndo nasikia kwanza kwako, lakini naamini wasanii ni watu ambao wanajihusisha na jamii kwa ujumla, kwa sababu ndio wanakwenda misibani na ninawafahamu mimi, wao wanakwenda.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo sijajua, yani huenda wapo, kwa sababu sijawahi kuona, sitaki kuwazungumzia au sitaki kumzungumzia. Napenda kujizungumzia mimi binafsi, kwa sababu huwa ninashiriki na ninakwenda katika jamii, kwa sababu hata kazi yangu yani nafanya na jamii, nafanya kazi kwa sababu ya jamii, nafanya kazi kwa sababu ya watu, bila watu hakuna mimi.
Sawa. Sawa sawa. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni lazima nishiriki kwa shughuli kama hizo.
Ya, bana ndugu mtazamaji wa hii BHACHUtv Online, usisahau kipindi ni kwa nini. Bana, kwa siku hii ya leo nadhani utapata favor kubwa sana kuweza kumfahamu Mr. H ni nani. Mr. H, narudi tena kwako. Ni tofauti na kazi ya sanaa, ni kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha?
Tofauti na kazi ya sanaa, mimi kazi yangu ni sanaa.
Yeah.
Ni msanii, ninaimba, ninaigiza, lakini pia ni producer, ni mwandaaji wa filamu, lakini pia nina production ya Mr.
Okay. Yeah. Okay.
H Video Production. Kwa hiyo tunashuti sherehe za aina mbalimbali, harusi, filamu, misiba kama ulioitaja. Hata wewe mwenyewe siku ukiwa na happy birthday unaoa, umeachana labda na girlfriend wako, unataka kufanya sherehe, niite.
Sawa sawa. Nakuita. Sawa sawa. Okay. Ya, unajua kuna maswali mengi sana niseme ya mashabiki zenu wanakuwa wanajiuliza sana hasa mitaani kwamba mara nyingi sana wasanii mnapenda sana kuvaa mapete fulani hivi ya mafuvu, yaani ni kiashirio cha kwamba ufrimason. Je, wewe unaamini sana katika ushirikina kwa kazi ambayo unaifanya?
Hapana, mimi namwamini Mungu.
Serious kabisa?
Na ndio maana unaniona nimevaa kanzu na kibandiko. Unajua kuamini kitu kama pete au ushirikina, hiyo ni mtu mwenyewe person, yani ni binafsi.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kuwa mwigizaji au kuwa msanii si kwamba ndo namsahau Mungu.
Sawa sawa.
Ile ni sehemu tu ya kazi kama kazi nyingine, lakini sisi wasanii tuna dini zetu. Kuna Wakristo ikifika Jumapili wanaenda makanisani, kuna walokole, kuna Waislamu kama sisi.
Sawa sawa.
Kama hapa nimetoka msikitini.
Yeah.
Nimepiga rakaa zangu pale nne.
E bana Mr. H, mimi nazidi kujifunza vitu vingi sana kwako, lakini pia na experience mambo mengi sana. Labda tu Mr. H, swali jingine ni kitu gani katika maisha yako ambacho kilishawahi kukupa aibu au hutakuja kukisahau? Yaani bana, nikikumbuka kile kitu yani aibu, yani labda tukio kubwa lishawahi kupatikana, yani nataka uniambie ni kitu gani?
Yaani tukio ambalo liliwahi kunipa aibu.
Usiniambie ukumbuki. Usiniambie ukumbuki. Ni kitu gani ambacho kilishawahi kukupa aibu, yani ikafikia hatua ukasema da? Hebu niambie ni kitu gani?
Mi nadhani kitu ambacho kiliwahi kunipa aibu, kwa mimi binafsi hakuna.
E bwana, unajua nini ndugu mtazamaji wa BHACHUtv Online, design fulani kama Mr. H vile amenikwepa, amekula kona design. Okay, sio mbaya. E bwana Mr. H, ni kitu gani ambacho haukipendi katika maisha yako? Yaani haukipendi hata kukisikia hata kukiona. Ni kitu gani?
Shetani.
Ya kwamba Mr. H wewe ni mtu wa Mungu sana.
Sana.
Kwamba haupendi shetani, upendi kusikia.
Ya simpendi.
Okay. Okay, vizuri sana. Mi nadhani Mr. H ni vitu vingi sana naendelea kujifunza kwako, lakini pia hata mtazamaji anaendelea kukufahamu Mr. H, wewe ni nani, na pia kitu kimoja tu ambacho nimejifunza kwako ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
Yeah.
Ni mtu mwenye hofu ya Mungu ni kitu kizuri sana kwa sababu wasanii wengi sana au vijana wengi sana wamekuwa hawana hofu ya Mungu, lakini wewe umenifundisha kitu kimoja kwamba huna hofu ya Mungu. Okay, fine. Ni changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia hususan kwenye kazi ya sanaa? Yaani changamoto nzito kwamba bana mimi hapa nimehaswa hapa. Hapa mimi na yaani ni changamoto gani ambazo zinakutoa jasho?
Changamoto ni nyingi kwenye kazi ya sanaa.
Sawa.
Maana yani kiujumla kwenye kazi ya sanaa mpaka unamuona mtu kapata jina kawa star, changamoto ni nyingi.
Sawa sawa.
Moja ni kazi yetu, ndo kama hivyo, ukishakuwa msanii unaonekana muuni, pengine hufai kuoa katika familia fulani, watu wanakutana na hayo kama huna jina na huna hela.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini msanii akishapata jina, kila mtu huwa anampenda. Yaani mtu akishakuwa na jina, hata ukienda kwa nani utawezeshwa. Lakini kuna watu wameshindwa kuoa kwa sababu ya sanaa, anaonekana muuni, hasa ukichangia na kitu. Saa nyingine tunakwenda kwenye majumba ya watu kuomba location, tunataka kushoot kama hivi, inakuwa mitihani, mnanyimwa, mnafukuzwa na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Wawekezaji yani kwenye sanaa tunaomba watu wajitokeze, matajiri, watu wenye hela zao. Tunaishukuru serikali kwa sasa kidogo imeanza kuinvest kwenye sanaa, imeanza kutambua kuwa wasanii wapo, imeanza kutambua kuwa sanaa ni kazi, lakini bila msanii hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika katika jamii. Iwe ni kampeni, msanii anahitajika.
Sawa sawa.
Iwe ni tamasha lolote, iwe ni mcheza mpira, kwa sababu mimi naamini huwezi kufanya tamasha lolote liwe la kiserikali, la mtu binafsi, ukamwalika mcheza mpira pale Samatta, kwamba ikafika muda ukampa mpira apiga na nadana watu washangilie, hakuna.
Yeah. Hakuna.
Lakini msanii ataigiza, ataburudisha, ataongea.
Yeah.
Kwa hiyo msanii, sanaa, changamoto ni nyingi, nyingine mpaka nazisahau, siwezi hata kuzungumza, lakini kwa kweli changamoto ni nyingi.
Sawa sawa.
Kwenye familia mambo ni mengi, ila tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwa sasa tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Tanzania kidogo watu wamekuwa waelewa, wasanii pia tunasonga, tunakwenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sasa hivi kidogo heshima ipo katika sanaa, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Okay. Bwana Mr. H, kwanza mtazamaji usisahau kipindi ni Kwa Nini. Kipindi hichi Kwa Nini ni kipindi ambacho unajifunza vitu vingi sana endapo ukiendelea kukifuatilia. Mr. H, unaweza ukanitajia maproducer wawili tu unaowakubali kanda ya Ziwa. Yaani maproducer wawili tu unaowakubali.
Kwa mimi kanda ya Ziwa maproducer wote nawakubali, wengi nawakubali kwa sababu siwezi kutaja wawili, isipokuwa producer yoyote anayefanya kazi nzuri mimi namkubali.
Nataka subiri kwanza Mr. H. Sitaki hili swali ulikwepe. Nataka unitajie maproducer wawili kanda ya Ziwa unaowakubali wanaoproduce movie au filamu.
Au filamu.
Wawili tu.
Wa kwanza mimi Juli Tax.
Ehe, wa pili? Yaani design fulani kama kuna watu umewakwepa Mr. H. Sio poa lakini sio poa.
Unajua
Unajua iko hivi, kwa nini Juli Taxi?
Namzungumzia Juli Tax kwa sababu ni mwalimu wangu, nimepita kwake, bila yeye nisingekuwa mimi.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ni producer nafanya, wa kwanza ni mimi.
Sawa.
Lazima nijikubali kwanza mimi alafu kisha yeye.
Umkubali mtu mwingine.
Wa pili ni yeye, kwa sababu bila yeye huenda nisingekuwa mimi, japo wa kwanza Mungu.
Sawa sawa. Usingekuwa hapo. Okay.
Lakini kwa sababu Mungu si producer, kanifanya mimi kuwa hivi kupitia nani?
Kupitia yeye.
Juli.
Sawa sawa.
Lazima nimkubali.
Sawa sawa.
Ningekuwa sijaanza kuproduce, wa kwanza angekuwa yeye. Na wa pili huenda angekuwa yeye, lakini kwa kuwa na produce wa kwanza mimi.
Sawa sawa. Okay, vizuri. Umenitajia maproducer wawili ni wewe, alafu pia umemweka Joltax.
Yeah.
Okay, fine, sio mbaya, japo nawaona kabisa kuna maproducer wengine wanakuja wakali sana.
Yeah.
I don't care. Nakuja kwenye swali jingine tena. Je, unaweza ukanitajia wasanii watano wakali ambao unawakubali kanda ya Ziwa? Wasanii watano tu.
Wasanii watano wakali ambao ninawakubali kanda ya Ziwa.
Wa filamu kanda ya Ziwa.
Yeah.
Nitajie.
Watano. Da. Wasanii watano ambao mimi ninawakubali kanda ya Ziwa. Unajua msanii yoyote ambaye anafanya vizuri mimi huwa namkubali. Kwa hiyo inafikia hatua kuna wakati hata nikianza kufikiria kwenye akili yangu nani, nahisi wanaofanya vizuri ni wengi. Kuna wakati yeah.
Hapana Mr. H, hapana Mr. H. Haitakuwa jambo la busara, jambo la hekima kama swali langu utalikwepa. Ni kitendo cha kuniambia bana, kuna mtu fulani anatisha, mtu fulani anatisha, mtu fulani anatisha. Mimi najua mpaka hapo kufika.
Sawa.
Kuna watu wamekuinspire. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wapo, najua wapo.
Okay.
Kwa hiyo tuache mtima nyongo waseme.
Kuna sawa. Kuna mtu mmoja anaitwa Rwega Zewani. Na imani, yeah, na imani watazamaji wanamfahamu.
Okay, Rega the one.
Ni mtu ambaye mimi kwa Mwanza respect, japo tu changamoto tunazopitia na mkoa wetu nadhani kama unavyofahamu na changamoto nyingi.
Wanamfahamu. Respect. Yeah.
Kuna Rwega Zewani, alafu kuna Freedom Fighter namkubali, anafanya kazi nzuri zinaonekana.
Okay. Sawa.
Kuna Brother K, siwezi kumsahau, nadhani ni watu watatu hao.
Sawa.
Alafu watatu, kuna Brother K, yeah,
Unajua Mr. H, ukizungumzia Tunda Sanaa Group, unazungumzia ni crew ambalo limetoa wasanii wengi sana, limeproduce wasanii wengi sana.
yeah, wengi,
Hata pia niwe ni product ya Tunda Sanaa Group.
yeah,
Yeah, na nikiangalia Tunda Sanaa Group kuna watu umewaacha wengi sana ambao wanafanya poa sana. Yeah, of course kuna Saradini, kuna Eriki, yeah, kuna kina Chibaba of course, na lakini pia kuna Mtemi, mzee Mtemi, kuna mzee Masanja, wako wengi sana.
yeah, ndio, yeah. Wapo wengi, kuna unajua, ndio maana nawatafuta kwa sababu unajua ukizungumzia Tunda, yaani tuseme ukizungumzia sanaa ya kanda ya Ziwa kwa ujumla, unaizungumzia Tunda Sanaa Group.
Kwa nini unawatafuta sasa? Kwa nini unawatafuta kwa tochi? Yep, unazungumzia Tunda. Yep.
Na ukizungumza Tunda Sanaa Group wamepita wasanii zaidi ya 150.
Yeah.
Kwa sababu tukiwazungumza wote hao, sijui akina Kafuku, kina nani, wote ni wametoka Tunda. Kwa hiyo Saradini kwa nini nimemwacha?
Sawa sawa.
Tayari anajulikana, yupo juu. Yaani huo ni automatic
Kwani wengine waliowataja hawajulikani?
kwenye wasanii watano ambao mimi nawakubali, wote wanafanya vizuri nimeanza, lakini kuna Rwega The One namkubali.
Okay, sawa.
Kwa sababu gani?
Unamkubali.
Nimefanya naye kazi, namjua vizuri.
Sawa. Kuna Freedom Fighter umesema, kuna Brother K, Okay.
Freedom Fighter, nisikilize, sijawahi kufanya naye kazi, lakini namkubali kwa sababu anafanya kazi zinaonekana, japo hajapita Tunda, ni producer.
Na unaziona. Sawa sawa. Okay.
Tumeelewana. Kuna watu wengi wameonekana kupitia yeye.
Okay.
Kuna Rwega The One, Juli Tax sijamzungumzia kwa sababu sasa hivi anafanya kazi da,
Okay. Hayuko Mwanza yani, kanda ya Ziwa kwa ujumla.
hayuko Mwanza. Yeah. Angekuwa Mwanza huenda ningeanza naye. Sijui tumeelewana.
Yeah.
Lakini kuna mtu nimemtaja. Sijui unamkumbuka. Nimemtaja Brother K.
Nimemsahau Brother K, Brother K, yeah, okay, Brother K.
Yeah. Kwa nini? Kwa sasa hivi ni comedian ambaye tunaweza tukasema kwa Mwanza yuko juu, anafanya. Kina Eric wapo tu anafanya, nimemtaja kutokana na kazi zake anakubalika. Huenda hata kwenye simu yako kuna clip za nani?
Zailiki.
Za Brother K.
Okay. Ah ah. Unajua usitake kunigombanisha bwana.
Eric.
Usitake kunigombanisha. Unajua Mr. H design fulani wewe ni mjanja mjanja sana.
Basi mimi naomba hapana.
Una ile tabia kukwepa kwepa maswali sana.
Eriki, kuna Saradini, kuna Mzee Juma.
Subiri tuanze kwanza kuhesabu. Eriki, kuna Saradini, haya umemtaja Brother K, umemtaja Rwega the One, umemtaja na nani Freedom Fighter. Tayari watano. Kwa hiyo katika wale watano Mr. H wewe haupo mzee. Haujikubali.
Umetaka watano.
Eh.
Katika hao niliowataja wote, kuna mtu mmoja tu ambaye kuna wakati mimi mwenyewe nikikaa ndani huwa anashindwa kujua kati ya mimi na yeye nani namba moja.
Eh. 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 Nani mkali?
Taendelea kumzungumza Rwega The One.
Okay. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Mtu ambaye wakati mwingine mimi huwa natamani kumpa namba moja, Sisi tumeelewana?
Eh. Yap, yap. Lakini bado unajikakamua yani.
Mimi niwe namba 2 kwa sababu mara nyingi sana hata napokuwa nafanya kazi zangu nyingi ambazo nimefanya zimeenda, tukiwacha wengine na watu wengi dano kina Kamanda kina nani, lakini tunazungumzia Mwanza.
Sawa sawa.
Ni mtu ambaye huwa yuko nikiwa mbele ya kamera, yupo nyuma ya kamera.
Sawa sawa.
Sisi tumeelewana?
Hapo tunaelewana vizuri.
Kwa kipindi hiki cha sasa hivi hatuzungumzii zamani, kipindi ambacho sisi tukikaa mbele ya kamera, nyuma kuna Juri Taxi, kuna watu wengine. Ni mtu ambaye namwamini, namkubali. Hata nilikuwa nataka kufanya kazi yangu ambayo ni nzuri, haraka haraka nitafikiria nifanye na nani.
Sawa sawa.
Rwegadaone akiwepo nitafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo lazima nimzungumzie. Huenda ukifanya interview na mtu mwingine na hata mzungumza mtu ambaye pengine akiwa nyuma ya kamera yeye anafanya vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Sio nimeeleweka? Kwa hiyo wengi nawakubali.
Umeeleweka vizuri sana. Okay.
Sijasema hawa ni ambao sijawataja sifanyi nini? Siwakubali. Lakini nimewataja wale ambao haraka haraka wapo, lakini wote nawakubali. Si Mwanza. Kuna watu Misungwi, kuna watu Shinyanga, kuna watu wanafanya kazi nzuri. Ila huwezi kuwataja wote kwa sababu hata kwenye swali lako kuna limitation pale.
Bwana, okay, fine sana. Mimi bwana Mr. H nimemuelewa sana. Nadhani hata wewe mtazamaji usisahau, lakini kipindi ni kwa nini hapa hapa BHACHUtv Online. Mimi najua usininyime subscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kubonyeza alama ya kengele. Kwa siku ya leo mimi nadhani nazidi kupata uhondo napokuwa na Mr. H. Ni msanii mkubwa sana Tanzania, kanda ya Ziwa na hata Afrika kwa ujumla. Kashafanya kazi nyingi zimesogea, zimeenda of course. Nadhani wakati unafuatilia hichi kipindi umemfahamu vizuri sasa yeye ni nani na anafanya nini. Umeniambia kwamba wewe ni producer pia.
Yeah.
Una produce movie na pia una production.
Na production, unajua namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa kipaji.
Yep.
Unajua kwa Tanzania ni kazi ngumu sana kutaja vitu vyote ulivyo navyo, lakini mi na kipaji. Sitaki kujisifia. Nje ya producer, mi ni director, lakini pia ni cameraman na shoot.
Okay. Sawa.
Kuna kazi ambazo nimefanya, niko mbele ya kamera, lakini pia niko nyuma ya kamera sababu cheo changu, lakini mara nyingi huwa hatupendi kutaja hivyo, inafikia tu unaacha, lakini uwezo ninao, vyote nafanya kama vyote.
Uwezo nao mkubwa. Yaani una vitengo kama vyote. Sawa sawa. Bwana Mr. H, okay, vizuri sana mimi nimekupata. Je, sasa tunakuja kwenye swali jingine la kizushi. Mr. H, ni kapo gani ambayo unaikubali sana hasa kwa wasanii wa Tanzania kwa ujumla? Yaani hii haina limitation kanda ya Ziwa peke yake, lakini napozungumzia Tanzania nazungumzia Dar es Salaam, nazungumzia Morogoro, Dodoma, nazungumzia Mwanza kwa ujumla na mikoa mingine yote. Ni kapo gani ya wasanii ambayo unaikubali?
Ukizungumzia Tanzania unaizungumzia Mwanza, hakuna ubishi. Yaani ukizungumzia Tanzania
Unajua kuna siku moja nilipiga story na msanii mmoja Dar es Salaam. Nikamwambia bwana, kwa nini wasanii wa kanda ya Ziwa wasogei? Alinijibu jibu moja tu, akaniambieje, watoto wa Mwanza wajuaji sana.
Moja.
Watoto wa Mwanza wanajifanya wanajua sana, ndio maana hawasogei, alafu wabishi sana. Je, hilo swali lina ukweli ndani yake?
Siwezi jua aliyekwambia hivyo, huenda yeye ndo ana majibu, lakini yeah.
No Mr. H, wewe mwenyewe hapo ni director. Wewe mwenyewe hapo Mr. H ni cameraman. Wewe mwenyewe Mr. H hapo ni producer. Wewe mwenyewe pia ni msanii. Uone kama ni ujuaji huo?
Mi labda nikujibu kwamba kanda ya Ziwa kuna vipaji, hakuna asiyekubali, lakini mara nyingi watu wamekuwa wanaamini ili utoke lazima uende da, ila nakuhakikishia kama hujatoka kwenu huwezi kutokea ugenini.
Sawa. Sawa. Uende Dar es Salaam.
Sisi tumeelewana?
Sasa kwa nini wasanii wa kanda ya Ziwa mnafeli? Hata kama mkienda Dar, mnajaribu kwenda lakini mnarudi nyuma.
No, hebu nisikilize kwanza, usiseme tunafeli.
Kwa nini?
Sisi tumeelewana? Usiseme tunafanya nini?
Mnafeli.
Ukisema tunafeli unakosea. Sema kwa nini baadhi ya wasanii wa kanda ya Ziwa wanafeli. Kwa sababu ukisema tunafeli nitakuuliza maswali. Mimi binafsi sijafeli.
Okay.
Nina mke.
Okay, fine Mr. H, sawa, una mke nalijua hilo sawa.
Sawa.
Ni kazi gani ambayo katika kazi zote ulizozifanyaga, ni kazi gani ambayo wago ukiikumbuka unasema da, bana hii kazi ilikuwa ya moto sana?
Yeah. Kazi ambayo nikikumbuka nasema ilikuwa ya moto. Kazi ambazo nimefanya mimi kuna wakati huwa sijui ni ipi. Kwa sababu Sina idadi, ila naweza nikataja kwa haraka haraka.
Okay, ni kazi ngapi? Ni kazi ngapi? Una idadi? Taja kwa haraka haraka.
Kuna First Cut, kazi ambayo ilisogea, ilienda.
First Cut.
Kuna Joka Mtu, kazi ya mwisho ya Tunda Sanaa Group.
Joka Mtu. Okay.
Nimecheza Star, ni kazi ambayo huwa sisahau, ilinisogeza. Kuna Kosa Langu, nimecheza na Rwega Zewani.
Sawa sawa. Sawa sawa, Kosa Langu.
Kuna Dennis Luiz anamaliza anaenda kuwa mshindi wa TMT, kwa ameiona.
Okay. Dennis Ruiz. Okay, sawa sawa.
Lakini kuna kazi nimecheza na Senga na Pembe inaitwa Toki Mtu.
Okay. Na Pembe. Okay, sasa katika hizo kazi ambazo umenitajia ni kazi gani ambayo unaikubali, yani ndio the best kuliko kazi zingine? Message lazima tu itokee iwe moja ambayo yani bana, mimi hii kazi naikubali sana, lazima yani. Mimi mwenyewe labda kwa kazi zangu ambazo nazifanya, kuna kazi ambayo najua kabisa kwamba da bana kuna kazi fulani basi mimi waga inanikosha sana nikikumbuka.
Kwa mimi binafsi kwa sasa, yani sijui nisemeje, kuna kazi kwa inaitwa First Cut. Ni kazi ambayo kwa mimi binafsi nilikuwa nikiitizama hivi na ikubali kufanikiwa kutoka, lakini kwa sasa hivi nazikubali kazi ambazo tayari zimenipeleka. Unajua tukizungumza mpaka muda huu tunazungumza na kazi ziko Azam, DSTV, kazi ambazo nimefanya da, lakini mpaka watu niliofanya nao kule sometime wanapopigia simu wanasema baba umefanya, sijui tumeelewana. Lakini cha ajabu kuna kazi nilifanya inaitwa Joka Mtu. Ni kazi ambayo mashabiki wengi walimjua Mr. H ni nani, yani walimtambua. Naweza nikasema ilinisogeza, ilinifanya nijulikane kwamba this is Mr. H, sijui tunaelewana.
Okay.
Lakini kuna kazi ambazo mimi mwenyewe nikitizama, unajua unaweza ukaikubali kazi ambayo umefanya, yani ukaikubali kwa ukitizama hivi unaikubali, lakini sokoni ikaenda kazi nyingine, au mashabiki wakakubali kile ambacho wewe pengine haufikiri.
Ah, okay, fine Mr. H. Nimekuelewa.
Lakini kazi zote ambazo mimi nimefanya zote nzuri.
Haufikirii. Zote zinakuwa vizuri zaidi. Okay, sawa. Bwana, sasa Mr. H, nadhani huu ni ule muda ambao unaweza ukawaambia chochote kile wa Tanzania, aidha kuna kazi mpya ambayo inakuja au maybe una madhuri najua, una madhuri najua. Sasa huu ni muda sasa kuweza kuzungumza kidogo na Watanzania, uwaambie au washabiki wako Mr. H, waambie bana, kaeni mkao wa kula, kuna kazi fulani inakuja, itakuwa ni kazi moja kuntu sana, itakuwa ni kazi moja kali sana. Hebu zungumza na Watanzania kidogo.
Yeah. Unajua sijawahi kuzungumza hii unajua yeah.
Ya, sasa leo nataka Mr. H iwe siku ya kwanza kuzungumza. Hebu waambie kuna kitu gani kizuri, ahadi gani na waahidi nzuri?
Unajua sisi wengine vizuri. Mimi huwa sipendi kuzungumza, huwa nafanya surprise, lakini kwa kuwa umenitaka nizungumze, mara nyingi mimi huwa ni surprise.
Okay.
Sijawahi kukaa kwenye TV wala interview kuambia watu nini kinakuja, ila huwa ninapenda watu waone nini nimefanya. Huwa sipendi kusema nini nataka kufanya, lakini kuna kazi nyingi zinakuja, hazina idadi.
Okay.
Kuna Matata, kuna kazi nyingi sitaki kutaja. Unaona?
Hapana, mimi nataka kazi ambayo Mtanzania sasa akae attention. Sio unanielewa Mtanzania? Yaani ukae attention kwamba kuna kazi ya Mr. H inakuja, maybe mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani.
Yeah. Kwanza niwaambie Watanzania, licha ya kuambia kuna kazi inakuja, mpaka sasa Azam Star TV kuna kazi, kuna Toki Mtu, kuna Nitakufa au Nitafungwa inaruka, lakini pia kuna episode yetu tumeachia YouTube inaitwa Nitakufa au Nitafungwa. Kila baada ya siku 5 tunaachia episode moja, tuko episode ya 5. Naomba watu waingie YouTube waandike Nitakufa au Nitafungwa, lakini kuna kazi zinakuja.
Okay, hizo ndo nazitaka sasa hizo.
Zinakuja.
Hizo ndo nazitaka. Basi katika zile kazi zinazokuja nataka yani uwatamanishe watazamaji kwamba kuna kazi fulani inakuja. Pay attention.
Yeah.
Ili akisubiri kwa hamu. Unajua kanda ya ziwa yani kanda ya ziwa kuna kitu ambacho waga mnafeli.
Yeah.
Niamini mimi ninachokwambia. Kwa sababu gani?
Ndio.
Yani huwa mnafeli kuwaweka mashabiki zenu attention kwamba bana, kuna kitu fulani kinakuja.
Yeah. Unajua kwa nini mi naweza nikazungumza kwamba kwa mimi niko tofauti kidogo.
Okay.
Kazi ni nyingi.
Okay.
Sitaki kutaja kazi gani inakuja, natamani iwe surprise. Sisi tumeelewana? Kutaja ni simple. Kuna mtu akikaa hapa atakutajia movie hazina idadi. Sijui kuna kazi gani inakuja, sijui kuna nini. Kuambia watu kuna kazi fulani na kazi fulani inakuja sio kutimiza malengo.
Okay.
Kikubwa mimi nataka niwaambie mashabiki kuwa mwaka huu 2021 ni kutoa kitu na bandika kitu. Tutakuwa tunatoa kitu tunabandika kitu. Zinakuja kazi zenye ubora, sio zile ambazo walizoea kuziona kwamba ukiangalia utamani kufanya nini?
Tamani kurudia.
Kuirudia. Kazi zinakuja. Mimi nataka tu akae mkao wa kula, kazi zinakuja.
Zinakuja. Unajua Mr. H, design fulani kama vile swali langu nakuwa nalikwepa, unajua unaingia alafu natoka. Labda tu ungeniambia ni kapo gani ambayo unaikubali kwa wasanii wa Tanzania kwa ujumla? Ni kapo gani ambayo unaielewa kwamba yani unapenda, yani hata mwenyewe pia unapenda kapo yako hidumu kama watu fulani, au unapenda kapo yako iwe kama watu fulani? Ni kapo gani ambayo unaikubali?
Kwa mimi binafsi niliwahi kukubali sana kapu ya Ray na Chuchuanzi.
Yep.
Nilikubali sana yani. Yani nilikuwa napenda yani the way wanavyoishi walivyo, lakini kwa bahati mbaya nikashangaa tu ghafla penzi limekufa, limevunjika, lakini huenda ni Mungu alikuwa amepanga hivyo.
Sawa. Penzi limekufa.
Lakini kwa sasa napenda sana kapu ya Alikiba na mke wake, japo ni wanamuziki, lakini kiukweli napenda yani, kwa sababu Alikiba ni mtu fulani yani anaishi na mke wake vizuri, si mtu wa mitandaoni, yale mambo ya ajabu ajabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mimi kwangu na mke wangu natamani kuwa kama wao, au niseme napita kwenye njia zile zile kama za kwake.
Kama wao.
Kwa hiyo kiufupi napenda yani, pia nampongeza, respect.
Yep.
Kwa hiyo na wasanii wengine natamani waige mfano kupitia yeye.
Yeah. Yep. Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu lazima sisi wa Tanzania tunaishi kwa mfano pia. Ni vizuri sana. Labda tu Mr. H pia ungewaambia sasa Watanzania lakini pia watazamaji wa BHACHUtv online na wafuatiliaji wa kipindi cha Kwa Nini kwamba ili sasa wakupate. Ehe, je, wanaweza kukupata kwenye blog gani au wanakupataje?
Mi binafsi napatikana mitandao ya kijamii ipo mingi, YouTube, lakini nitataja tu akaunti yangu ya Facebook. Atakayehitaji kunipata njoo Facebook, andika Mr. H Juma, Mr.
Okay.
H Juma, M R H Juma, napatikana.
Yep.
Kuna Instagram J Hamis, J nukta Hamis, yeah.
Yep. Hamisi. Okay, vizuri sana. Mi nadhani ewe mtazamaji wa BHACHUtv online, ukitaka kumpata Mr. H andika H Juma, unaweza ukampata au Mr.
Mr. H Juma, yeah.
H Juma unaweza ukampata ukafuatilia taarifa zake, lakini pia utakachokiona usiache kumpa support, subscribe, bonyeza alama ya kengele, lakini comment pia itakuwa vizuri sana, itakuwa jambo poa sana. Ni mimi mwenyewe mtangazaji wako hapa Kiula Donald MnyirambaBISHOO ndani ya kipindi hichi hichi cha Kwa Nini. Labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kucomment na kulike. Karibu sana pia, asante, much respect na wapenda sana.